Naitwa Apostle Johaness John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto 15 kwamba umaskini kuukimbia unahitaji jitihada kubwa zaidi na kumwamini Yesu zaidi na zaidi. Safari ya maisha ya watu wengi duniani wamejikuta kwenye umaskini usioweza kukwepeka, si kwa sababu wao wameumbika kuwa maskini, ila ni kwa sababu kuna siri hawazijui. Dunia inaongozwa rohoni, na haya tunayoyaishi kimwili ni sehemu tu ndogo ya mambo yanayoendelea rohoni. Kwa sababu ya kutojua masuala ya kiroho, watu wengi duniani wamejikuta kwenye majanga, umaskini, kukata tamaa, kukosa mwelekeo na kuishi maisha yasiyofaa, na mwisho wa mwisho wamekuwa ni maskini. Leo nataka nikukumbushe kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Mungu mwenyewe anasema, anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe rafiki yangu, hakikisha haya mambo 15 au hizi ndoto 15 unapoziona usichukulie poa, chukua hatua, badili system ya maisha yako, anza kupambana, anza kumweka Mungu karibu, na anza kuongeza jitihada katika kuamini, jitihada katika kufanya kazi, jitihada katika kutafuta mafanikio, lakini ukimtanguliza Mungu zaidi ya kitu chochote. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa panya zisizokwisha zinaonekana ndotoni. Kila wakati unakutana na panya njiani, kwenye ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa roho, unaona panya wakikukimbiza, wakikung'ata visigino, au wakionekana, au wakiwa kwenye biashara yako, au muda mwingine wakitafuna. Kwa hiyo iwe ni kwenye ulimwengu wa mwili au wa ulimwengu wa roho, anza kuondoa hizo roho za panya, roho za hasara, roho za kushindwa, roho za kukata tamaa, roho za kukosa mwelekeo na roho za kufilisika. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa wewe ni ombaomba ndotoni. Kuonekana wewe ni ombaomba ndotoni ni ishara ya kushuka, ishara ya kukosa thamani, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kukosa msaada. Kwa hiyo unachohitaji ni Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliyeamua kufa, kuteseka, kuumia na kuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Tatu ni ndoto umekuwa houseboy au house girl ndotoni. Je, unaona upo houseboy au house girl kwa mtu fulani ndotoni? Hiyo yote ni ishara ya umaskini, ishara ya kukata tamaa, ishara ya kushindwa, ishara ya kurudi nyuma, ishara ya kufilisika, ishara ya kukosa mwelekeo, ni ishara ya kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unapewa hela feki, au baada ya mauzo unapata fedha feki, au unashangaa fedha huioni. Ni ndotoni unashangaa hicho kitu kinatokea, basi hiyo ni ishara ya kufilisika. Tano, ndoto unapoteza pesa au cheki. Je, unaona ndotoni umepoteza fedha? Kupoteza fedha ni ishara ya kufilisika, kurudi nyuma, lakini pia kupoteza vitu vya maana kwenye maisha yako. Ndoto ya sita ni ndoto unashangaa umevunjiwa biashara au umeibiwa. Ulishawahi kuona ndotoni unaibiwa? Walikuibia nini? Wameiba bidhaa au waliiba fedha? Kuona hivyo ya maana ni ishara ya kufilisiwa. Sasa utaweza kushangaa kwamba ile mipango, yale malengo au kitu chochote ulichokuwa unakipanga cha kuja kukufanikisha kitaanza kupotea. Lakini ndoto ya saba, ndoto unapewa matunda yaliyooza. Kupewa matunda yaliyooza ni kupoteza thamani, kupoteza mwelekeo, ni ishara ya kukosa baraka na kupoteza baraka. Nane, ndoto bidhaa au biashara yako imepelekwa na mafuriko ni ishara ya kufilisiwa, ishara ya kukosa usimamizi, ishara ya Haribiwa. 9, ndoto unatembelea kijijini kwenu. Je, unaota kila wakati upo kijijini kwenu? Yoyote ni ishara ya kurudi nyuma kimaisha. Unapoota unarudi kijijini, ina maana moja kwa moja kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho ya kukushusha na kukufanya usipige hatua kwenda mbele bali urudi nyuma. Lakini ndoto ya 10 ni ndoto unashangaa unafanya zinaa ndotoni. Watu wengi wanaofanya zinaa ndotoni huwa wanaanza kupata disappointment, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma, wateja watapotea, mafanikio yatapotea na vitu vya maana vitapotea. 11 ni ndoto unarudi shule ya msingi au sekondari, ishara ya kurudi nyuma badala ya kusonga mbele. Watu wanapanda, wanaenda chuo kikuu, wanapiga hatua, wanaanza maisha ya mitaani ya mafanikio. Sasa unapoona kila wakati unarudi primary, jua ni ishara kwamba kuna mambo yalifanyika yanayokurudisha nyuma, yanayovuta hatima yako na kukufanya usiweze kuwa mtu mkuu. 12 ni ndoto unaongea na maiti. Kuota unaongea na maiti ni connection ya roho ya hasara, connection ya roho za giza. Ndio maana unashangaa watu wa giza wao maisha yao au wanafanya maisha yako yazidi kuharibika, ni kwa sababu kazi ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini ndoto ya 13 ni ndoto unashangaa unafeli mtihani. Kufeli mtihani ni ishara ya kushindwa, kurudi nyuma, kukosa mwelekeo na kushindwa majaribu. Ina maana moja kwa moja unaposhindwa kulishinda jaribu, ina maana moja kwa moja huwezi ukapiga hatua. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu, kwa sababu ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Lakini ndoto ya 14 ni ndoto za kushindwa kwenye uwanja wa mpira. Kushindwa kwenye uwanja wa mpira. Kushindwa kwenye uwanja wa mpira ina maana ni ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kushindwa shindano, ishara ya kukosa furaha na matokeo. Ndio maana kwenye uwanja wa mpira unapokuwa ndotoni au unapokuwa kwenye ulimwengu wa kawaida, unapoona umeshinda kwenye mpira, ina maana moja kwa moja utapata tuzo. Sasa unapoona umeshindwa ni kupoteza. Ndoto ya 15 ni kutembea peku, nguo zilizochanika au ndoto za mayai yaliyopooza. Hiyo yote ni ishara ya kukosa thamani, kupoteza baraka, kukosa thamani, kukosa umiliki na kupoteza baraka. Unapoota ndoto hizi, jua moja kwa moja umaskini upo na kukimbilia. Wewe hujajua, lakini kwenye ulimwengu wa roho, roho za giza, roho za kukufilisi, roho za kukuharibu zimeanza kuinuka. Ukisoma Yakobo, ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:10, nasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi usichukulie poa, chukua hatua na moja kwa moja Mungu akusaidie. Ni mambo gani ya kuzingatia? Kwenye masomo yangu mengi nimeeleza unapoota ndoto mbaya, ndoto hatari ufanyeje. Lakini pia kuna vitabu ambavyo huwa vinawasaidia wengi ambao wanakuwa wanahitaji kutoka kwenye kuanguka na kuinuka tena. Najua unaweza kufanikiwa tena bila kujali ni mangapi umepitia. Unachohitaji ni kutoogopa, kwa sababu maisha ni safari ndefu, inakupanda, inakushuka, inakukosa, inakupata, inakuwa na kitu na kupoteza muda mwingine. Lakini unapomjua Yesu, ukaanza kutembea naye, ukatembea kwa imani na kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, mimi nakupa uhakika umaskini hautoweza kuwa tena sehemu ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.